Khadija, suratu Aisha, suratu Hafsa, wake zake Mtume. Mtume ngaa kuna sura yaelezea elezea wake zake, akakuta la, bali kuna sura mzima yaitwa suratu Maryam. He, sura nzima ya kumwelezea Maryam, hakuna hata kijisura cha kuelezea Aisha na Hafsa na Sauda na Zainab. Sema ngoja niipekue zaidi niangalie hii Qur'ani imemtaja vipi Muhammad. Ingia katika Qur'ani, akaangalia akaangalia akaangalia, akaona Isa ametajwa mara 25. Kama Isa mara 25, Muhammad ametajwa mara 5 tu. Jamanini, hichi kitabu kimekuwa kumsadikisha Isa, kimekuwa kumsadikisha Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mbona Isa ametajwa mara 25, Muhammad mara 5 tu? Lakini bado akaja akafika katika aya Surati Nisa aya 82, hapa akapata mshtuko kuona aya yazungumzia kama hivi: afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Yani maana hii ni aya, nyi hamuzingatini Qur'ani. Lao ingekuwa si ya Mwenyezi Mungu mungepata kiakili kosa lolote, yani kukupa nafasi wewe tena, tizama, tapata akikwambia bwana, ukiona kosa lolote ni ubinadamu, ambao wenyewe nafikiri kizungu waita hunuka vibaya, hunukia manake hunukia vizuri. Sasa mwambia mafuta yako hunuka kweli, mtusi hilo.